Janet Elias Mahawanga ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Tisha Mama Foundation. Leo hii Tisha Mama Foundation inatoa tuzo kwa wajasiriamali wanawake na mabinti wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamefanya vizuri kwa mwaka mzima. Taasisi yetu inadili na wakina mama zaidi, huwa tunatoa mafunzo, tunawakutanisha na wadau mbalimbali wanaounga mkono juhudi za wanawake, taasisi za kifedha, mashirika na watu binafsi wanaosapoti wakina mama. Tunakuwa nao bega kwa bega, na hata wakipata mikopo kuna wale ambao wanashindwa kurejesha marejesho kutokana na kuwa na elimu ndogo ya mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo tunawasaidia wale waliopata kuhakikisha mitaji yao inatunzika. Yaani wanamudu kutunza mitaji yao, wanarudisha rejesho ili mikopo ile wanufaike wengine zaidi. Lakini pia wale ambao hawakupata kabisa bado wako kwenye foleni, nao tunawapa elimu, tunawaandaa ili wakipata mikopo hiyo waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo wale wanaofanya vizuri sana huwa tunawatunza, tunawapa tuzo, tunakuwa na kongamano kubwa, tunawatambua, tunaonyesha safari yao mafanikio tangu chini walipoanza mpaka walipofikia. Lakini baada ya tuzo, wale washindi wanakuwa ndio mabalozi wa wengine. Tunawatanguliza mbele, tunakuwa nao kuwatia moyo wale ambao wamekata tamaa na wale ambao nadhani kwamba hawataweza kabisa au hawawezi kabisa, wameshindwa. Tunawaambia mwanamke yote anaweza, sababu tunamuona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kiu yake kubwa ni kuona mwanamke wa Tanzania uchumi wake unaimarika. Hivyo sisi Tisha Mama Foundation tumeamua kumsupport Mheshimiwa Rais kwa vitendo, kuhakikisha azma ya Mheshimiwa Rais inatimia. Ndio maana tunahakikisha wakina mama wajasiriamali wa mkoa wa Dar es Salaam wanafanya vizuri. Na kama ulivyoona kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuishi Dar es Salaam ni fursa yako ya kwanza, usijichukulie poa. Mimi naamini kabisa mwanamke wa Dar es Salaam ambaye ni mjasiriamali lazima afanikiwe. Dar es Salaam ndio mkoa uliobeba sura ya Tanzania. Dar es Salaam ndio mkoa ambao una rasilimali nyingi, yani za kuwawezesha wajasiriamali, wakina mama, vijana. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa wito wake na jitihada zake nyingi anazozifanya. Kuna wakina Mama Foundation ili tuzo zetu ili mshindi ashinde ni mtu ambaye anapambana. Anapambana. Kwanza sifa kubwa hizi tuzo hatutoi kwa watu ambao wameshafanikiwa au watu wenye majina makubwa, watu maarufu. Tunawafuata wale wajasiriamali wa chini kabisa, sababu kuna wakina mama na mabinti wabunifu wanafanya vitu vikubwa sana huku mtaani, lakini hamna anaowaona, yani hawaonekani. Na ili umwaminishe mwanamke aliyekata tamaa kwamba unaweza, ni lazima apate mfano wa mtu ambaye anamfahamu kweli ni wa chini na ameweza. Leo tutaona hapa wakina mama. Kuna wakina mama ambao wameanzia chini kwa mikopo midogo ya halmashauri, lakini wamekuwa na mtaji mkubwa, wameweza mpaka kutengeneza ajira. Sio swala dogo. Ni lazima tuwapongeze na tuionyeshe jamii kwamba kila kitu kinawezekana. Zingine tuangalie na taasisi za kifedha, tuangalie na wadau mbalimbali ili kuwakwamua wakina mama. Kwa hiyo tunawasupport kwa njia hiyo. Sifa ya watu kuwa waalikwa huwa tunaangalia wakina mama kutoka makundi mbalimbali. Tunaalika sababu kuna wakina mama wengi hapo kwenye umoja. Watu wenye ulemavu wana umoja wao, wakina mama wajane wana umoja wao, wajasiriamali kwenye vikundi wana makundi yao. Kwa hiyo huwa tunawaomba wale waliokwisha shiriki wasirudie tena, wale watasoma kupitia media na mitandao, tunawaalika watu wapya.
Kwa majina naitwa Mwajabu Rajabu Mbwambo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tumekuja katika kongamano la Tisha Mama ambalo limeandaliwa na mbunge wetu wa viti maalum kupitia jumuiya ya UWT Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Janeth Mahawanga. Tisha Mama imejikita zaidi kuwakomboa wasichana ama wanawake kiuchumi kwa kuweza kuwapa mitaji midogo midogo na kuweza kuwasaidia. Na kwanza nimpongeze, amefanya jambo ambalo anaingia katika ule mpango wa maendeleo ya taifa wa Tanzania, lakini pia anaingia katika ule mpango wa maendeleo wa kimataifa tunaita Sustainable Development Goals, ambazo ni kwa ajili ya kuwasaidia kuwanyanyua kina mama kiuchumi pamoja na wanawake hasa vijana. Tunatakiwa wanawake wa Tanzania tuige mfano ya kama wataasisi wa Tisha Mama, kwa sababu tunajua kwamba tukiangalia sensa ya makazi ya watu ya mwaka 2022 kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam wanawake ni wengi, na hata kwa Tanzania nzima kwa ujumla. Hii niseme kwamba ni fursa, na katika hao wanawake wengi kundi kubwa la wanawake ni vijana.
Majina yangu matatu naitwa Hawa Mchafu Chakoma, ni mbunge wa viti maalum kutokea mkoa wa Pwani. Nina furaha kubwa kuwepo leo kwenye tamasha hili la mbunge Mheshimiwa Janeth Mahawanga wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni mara ya tatu kwa mimi kushiriki tamasha lake ama kongamano lake kubwa kama hivi la wakina mama ya Kamata Fursa.
Kwa hiyo nipende sana kumpongeza kwa sababu kitu anachokifanya, kwanza mimi nianze kusema ni anaunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ya kutaka kuwakwamua wanawake na watoto wa kike ambao kimsingi wanakutana na changamoto tofauti tofauti katika jamii za kiuchumi. Alichokifanya Mheshimiwa Janet ni kutafuta fursa, kuongea na wadau mbalimbali, lakini kutambua wanawake ambao kimsingi naweza kusema wala hawana majina, ni wanawake ambao wanapambana, wanachakalika kutafuta maisha ama kutafuta fursa ili waweze kujipatia maendeleo yao.
Ni mambo mazuri, kila mtu anastahili kufanya vitu vizuri na kuiga mambo mazuri sio mbaya. Kwa hiyo kama mtu unaiga unatoka uanzie hapa kwenda mbele. Kwa hiyo nizidi kumtia moyo dadangu kwamba alipo ni pazuri. Kwa hiyo na kina mama wengine nao wajaribu kuona mifano mizuri kama hii ili kufanya mambo yawe makubwa zaidi. Asante.
Samia oye! Tisha Mama oye! Hatuweki mitano tena, kazi endelee. Tisha Mama oye! Tisha Mama oye! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia ni mbunge. Sasa nikawa najiuliza huyu mbunge anafanya kazi gani? Lakini leo nimeiona kazi ya Mama Janet. Kwa kweli tulikuwa tunamsema pale na katibu wa Ilala, na yeye pia hakujui, inawezekana yeye ni mgeni, lakini tulikuwa tunakusema kwamba haya ndio mambo ambayo tunapenda tuone kila mbunge, kila diwani wa kata, wa viti maalum, wabunge wa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.